Tukawashinda ni huyu afuataye. Ni huyu afuataye. Na nikitaja jina nitaomba wasifu wake utasomwa, na baadaye kama ambavyo katiba inasema yeye atakuja kutuambia pendekezo lake la mgombea mwenza, na akipendekeza pia wasifu wa mgombea mwenza utasomwa. Ndugu zangu wana CHAUMMA na Watanzania mnaotusikiliza, sisi CHAUMMA uchaguzi huu tumepanga kwamba lazima twende tukaipumzishe CCM, kwa sababu CCM inafanana na mchezaji ambaye yuko uwanjani ana dakika 64 toka aingie, hajapokea pasi anazopelekewa, hajapeleka pasi kwa wenzake, hajazuia goli, hajalenga goli, anakimbia tu uwanjani. Huyu mchezaji ni wa kupelekwa benchi akapumzike, aangalie mchezo unavyochezwa na CHAUMMA iingie ajifunze mchezo unavyofanywa. Kiungo huyu ambaye tunataka kumtangaza hapa, ambaye atatupeleka CHAUMMA katika mchezo huo na hadi tutoboe, ni ndugu Mheshimiwa Salum Mwalimu Jumaa. Salum Mwalimu Jumaa ndiye ambaye tumempendekeza, ndiye ambaye tunampendekeza kwenu wajumbe wa mkutano mkuu kwamba tumpitishe awe mbeba bendera ya CHAUMMA. Waheshimiwa wajumbe, kama tunakubaliana tusimame angalau kuweza kupokea hilo pendekezo. Asante sana. Sisi wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa tunapendekeza kwenu na kwa Watanzania kwamba mpokee Salum Mwalimu Jumaa kuwa mgombea wa urais kwa Chama cha Ukombozi wa Umma. Salum Mwalimu anaaminika, ana uwezo, anaweza kutupigania. Asanteni sana, tukae. Wakati tunakaa, namuomba Mheshimiwa Edward Kinabo asogee hapa aweze kuwasomea wajumbe wa mkutano mkuu na Watanzania wasifu wa Salum Mwalimu Jumaa ambaye ni mpendekezwa wetu kwenu. Mheshimiwa Kinabo, karibu uweze kusomea. Karibu sana kaka.
DJ Tofizo, chama cha umma moto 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 moto, nawasha moto moto, chama chetu
CHAUMMA, nguvu ya ukombozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa viongozi wa meza kuu, waheshimiwa sana wajumbe wa mkutano mkuu, waheshimiwa wageni waalikwa, mkiongozwa na Mheshimiwa Naibu Msajili wa vyama vya siasa, ndugu zetu kutoka kwenye vyombo vya habari, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba kwa heshima na taadhima, kwa niaba ya chama na kwa niaba ya kamati ya utafiti na kwa niaba ya kamati ya viongozi wakuu wa chama, nichukue fursa hii kuwasilisha wasifu wa Mheshimiwa Salum Mwalimu Jumaa ambaye amependekezwa kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uchaguzi mkuu wa 2025 kupitia Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA. Ndugu wajumbe, Mheshimiwa Salum Mwalimu Jumaa alizaliwa tarehe 24 mwezi Novemba mwaka 1979 kisiwani Zanzibar. Mheshimiwa Mwalimu ni mtoto wa tatu wa familia ya askari Navy marehemu Mzee Mwalimu Jumaa Mwalimu na mama mtangazaji mstaafu Bibi Fauziat Ismail Abud. Kwa wale watazamaji wa ITV wa hapo zamani, wa hapo nyuma, watamkumbuka mtangazaji mashuhuri Bibi Fauziat Ismail Abud, ndiye mama mzazi wa Mheshimiwa Salum Mwalimu Jumaa. Elimu. Mheshimiwa Salum Mwalimu Jumaa amepata elimu katika shule ya msingi Mkunazini kule kisiwani Zanzibar na akamalizia darasa la 7 katika shule ya msingi Mlimwa iliyopo katika jiji la Dodoma mwaka 1995. Mwaka 1999 Mheshimiwa Salum Mwalimu alihitimu elimu ya kidato cha 4 katika shule ya sekondari Kibaha. Lakini kabla hapo alipita katika shule ya sekondari Dodoma, kwa maana ya Dodoma Sekondari, shule ya sekondari Umbwe mkoani Kilimanjaro, kabla ya kuhitimu katika shule ya Kibaha kwa elimu ya kidato cha 4. Mwaka 2002 Mheshimiwa Salum Mwalimu Jumaa alihitimu elimu ya juu ya sekondari kwa maana ya Advanced Secondary School A level katika shule ya sekondari Shaikom iliyoko mkoani Shinyanga. Kati ya mwaka 2004 na 2007 Mheshimiwa Salum Mwalimu amepata elimu ya chuo katika chuo cha IFM akiwa amesomea fani ya teknolojia ya habari, yani Information Technology, lakini pia akasoma katika chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo alisomea fani ya uandishi wa habari na mawasiliano ya umma kwa maana ya School of Journalism and Mass Communication, ambapo alipata shahada ya juu ya uzamili katika mawasiliano ya umma ambayo ilitolewa kwa pamoja na chuo cha taasisi ya kimataifa ya biashara cha India. Kati ya mwaka 2012 na 2014 Mheshimiwa Salum Mwalimu Jumaa amepata shahada ya uzamili katika utawala wa biashara akijikita katika eneo la biashara ya kimataifa, yani International Trade, Master of Business Administration on International Trade katika chuo cha IFM. Kazi. Mheshimiwa Salum Mwalimu Jumaa amefanya kazi kwa miaka 8 akiwa mwandishi wa habari katika television ya Channel 10 kuanzia mwaka 2003 mpaka mwaka 2011. Kati ya mwaka 2011 mpaka 2014 Mheshimiwa Salum Mwalimu Jumaa amefanya kazi katika kampuni ya Vodacom, lakini kwa sababu ya wito wake katika siasa, wito wa kutumikia Watanzania, Mheshimiwa Salum Mwalimu alilazimika kutoka Vodacom na kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ambapo aliteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa CHADEMA upande wa Zanzibar, ambapo alitumikia kuanzia mwaka 2014 mpaka mwaka 2024 kwa miaka 10. Kutoka mwezi Mei mwaka huu mpaka hivi sasa, Mheshimiwa Salum Mwalimu Jumaa Amekuwa katibu mkuu wa Chama cha Ukombozi wa Umma na ndani ya muda mfupi ameongoza utendaji wa chama kwenda katika kuwa chama kilichokuwa kwa kasi ndani ya kipindi cha miezi miwili kama ambavyo wote mmejionea. Lakini kwa Watanzania waliosahau, mwaka 2015 Mheshimiwa Salum Mwalimu Jumaa akiwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ndiye aliyeaminiwa na aliyekuwa mgombea urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu alimpendekeza na akapitishwa kuwa mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni kusema kwamba mtu yule yule aliyeonekana anatosha kuwa rais akiwa CHADEMA, maana ukiwa mgombea mwenza wewe ni rais. Hata nchi yetu leo hii inaongozwa na rais aliyekuwa makamu wa rais. Kwa hiyo yule aliyeonekana anatosha kuwa rais akiwa CHADEMA, kamati ya utafiti ya Chama cha Ukombozi wa Umma imebaini kuwa anatosha kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kabla ya kufikia hatua hii, Mheshimiwa Salum Mwalimu Jumaa amewahi kugombea nafasi za ubunge kwa vipindi tofauti. Mwaka 2015 alikuwa mgombea ubunge katika jimbo la Kikwajuni Zanzibar, lakini uchaguzi ule wote tunajua kilichotokea, alishinda lakini hakutangazwa. Mwaka 2017 aligombea ubunge katika jimbo la Kinondoni katika uchaguzi uliogubikwa na rafu nyingi na uliokumbwa na kadhia nyingi, uchaguzi ulioacha majonzi ya kumpoteza binti yule Aquilina Akwilini, uchaguzi ambao haukuwa huru wala wa haki. Mwaka 2018 alikuwa mgombea wa ubunge wa Bunge la Afrika Mashariki. Waheshimiwa wajumbe, kwa kuzingatia mazingatio yaliyoelezwa hapa na Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Bara, napenda kuwathibitishia wajumbe wa mkutano mkuu huu kwamba Mheshimiwa Salum Mwalimu Jumaa amekidhi sifa zote za kikatiba za kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini jambo la pili, kwa kuzingatia demografia na hali ya watu wa Tanzania, takwimu za sensa ya nchi yetu za mwaka 20 na 22 zinatuambia kwamba 60% ya watu wote wa nchi hii wana umri wa chini ya miaka 25 ni vijana. Tunaye mgombea kijana anayekwenda kuakisi haja, mahitaji na ndoto za Watanzania wengi wa nchi hii. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, kwa kuzingatia zingatio la kupata mtu anayeumizwa na shida za Watanzania, Mheshimiwa Salum Mwalimu anakidhi kigezo hicho na kupitiliza. Kwanza, kama nilivyoeleza, historia yake inabeba kielelezo cha mtu anayejua vizuri Tanzania, anayejua bara na pwani, kutoka Mkunazini Zanzibar mpaka Mlimwa kule Dodoma, mpaka Umbwe Kilimanjaro, mpaka Shaikomu Shinyanga. Huyu ni kielelezo cha Tanzania iliyounganika. Anaweza kwenda kuwa rais anayejua tamaduni, aliyezoea kuishi na watu wa aina tofauti, anayebeba taswira ya mtu ambaye ni Mtanzania halisi, anayeweza kuliunganisha taifa hili huku akiwa anajua shida zao kwa kuwa ameziishi katika pande zote na katika mikoa mbalimbali ya nchi hii.
Lakini kubwa kuliko yote, zingatio kubwa ni umahiri wake katika uongozi. Kwa miaka 10 aliyokuwa ndani ya CHADEMA katika uongozi wa siasa, Mheshimiwa Salum Mwalimu alikuwa ni nyenzo muhimu katika ukuzaji wa chama hicho. Lakini ndani ya miaka miwili uongozi wake mkuu kama katibu mkuu wa chama umeonekana dhahiri, uongozi wa kasi na viwango. Ndani ya miezi miwili ameweza kuongoza kazi ya kujenga chama kikubwa na cha kisasa cha CHAUMMA. Sifa yake kubwa ni kiongozi wa matokeo. Salum Mwalimu, kwa sisi ambao tumebahatika kufanya naye kazi kwa karibu, tumejifunza kwamba Salum Mwalimu, he's a result-based leadership. He's a result-based leader. Anaamini katika matokeo. Kama kuna njia ndefu inayoweza kutuchelewesha kufikia matokeo, Salum Mwalimu ataachana na urasimu, ataachana na ukiritimba, atahakikisha atapitia njia ambayo tunaweza kupata matokeo yaliyokusudiwa. Kwa Tanzania iliyocheleweshwa kwa zaidi ya miaka 64 ikiwa na lindi kubwa la umasikini, Salum Mwalimu ana uwezo wa kuliongoza taifa hili na kulifikisha katika ndoto ya matamanio ya Tanzania yenye neema. Kwa elimu yake ya shahada ya uzamili katika utawala wa biashara, akijikita katika fani ya biashara ya kimataifa, kwa elimu yake ya taaluma ya uandishi wa habari na mawasiliano ya umma, kwa taaluma yake na kwa fani yake ya teknolojia ya mawasiliano, na kwa uzoefu mkubwa katika siasa na uongozi, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu taifa, mnayo kila sababu ya kuamini kwamba CHAUMMA haiendi kuwauzia Watanzania mbuzi kwenye gunia, bali inaenda kuwapa chaguo bora lenye mkusanyiko wa stadi na uwezo mwingi wa kiuongozi. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, CHAUMMA, nguvu ya ukombozi. Kwa sisi ambaye tumefanya nao kazi kwa karibu na kwa viongozi wengi wa mikoani, Salum Mwalimu ni kielelezo cha utu na ukarimu wa Watanzania. Ukikaa na Salum Mwalimu huwezi kujua ni mtu wa wapi, ni mtu ana asili gani. Kimoja utachokiona ni Utanzania wake, ni upendo wake. Shinyanga wanamjua Salum Mwalimu tangu akiwa Shycom. Kilimanjaro wanamjua Salum Mwalimu tangu akiwa Umbwe. Dodoma wanamjua Salum Mwalimu tangu akiwa shule ya msingi Mlimwa. Watanzania wa mikoa yote 31 wanamjua Salum Mwalimu kama mtu aliyezunguka nchi hii mara nyingi, akiwa anazijua shida za Watanzania kikamilifu. Kwa wengi wetu huwa tunashangazwa na jinsi anavyozijua wilaya, vijiji, barabara na mikoa yote ya nchi hii. Ni Mtanzania anayezijua vizuri shida za Watanzania. Ni Mtanzania aliyeziishi kikamilifu shida za Watanzania wa maeneo mbalimbali. Ninapohitimisha wasifu huu, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, tunaye mgombea bora anayetufanya tukasimame kifua mbele kwenda kumnadi bila wasiwasi wowote. Tunaye mjenzi mahiri wa hoja, anayejua kujenga hoja, anayejua kufafanua ilani, anayebeba majawabu ya sera za kiuchumi, anayebeba majawabu dhidi ya matatizo ya kiuchumi, dhidi ya matatizo ya kijamii Na dhidi ya matatizo ya kisiasa na haki za kiraia wa nchi hii. Tunaye kiongozi asiyejua matusi. Tunaye kiongozi mstaarabu anayejua kuunganisha watu, anayejua aseme nini wapi na wakati gani, na anayeweka mbele maslahi ya taifa. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wasifu huo namtambulisha kwenu mgombea wetu wa rais, rais wajaye wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Devota Ninja Rungwe Kaluku Producer.
Asante sana Kamanda Kinabo. Wajumbe wa mkutano mkuu CHAUMMA. Sasa niliacha kwanza wasifu usomwe ili muweze kuelewa. Inawezekana wengine walikuwa hamjui vizuri, waweze kujua baada ya hapo, ili tuweze kufanya maamuzi. Si sawa sawa? Niwaulize kwanza, hapo vipi? Hapo vipi? Niwahakikishie, tukikubaliana tukaenda naye, tuna mgombea bora kuliko vyama vyote vilivyoweka wagombea wa urais. Tutashinda mapema sana. Sasa mwenyekiti, kwa ruhusa yako ni wahoji, na tukimaliza tutaendelea. Tumeleta pendekezo kupitia chama cha ukombozi wa umma. Wanaunga mkono tunyooshe kofia juu kabisa na